Siwezi kukaa na kutulia, jeshi la Bwana liko vitani, lazima nihusike pamoja na familia yangu. Husika ndugu, husika ndugu, husika na familia yako. Husika ndugu, husika ndugu, husika na familia yako. Siwezi kukaa na kutulia, jeshi la Bwana liko vitani, lazima nihusike pamoja na familia yangu. Husika ndugu, husika ndugu, husika na familia yako. Husika ndugu, husika ndugu, husika na familia yako. Pambano limekuwa kubwa, watu wa Mungu wamechoka, lazima tujihusishe, tupeleke ujumbe huu wa kweli. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru. Pambano limekuwa kubwa, watu wa Mungu wamechoka, lazima tujihusishe, tupeleke ujumbe huu wa kweli. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru.
Yes. Ndio.
Husika ndugu, husika, husika na familia yako, ili tutangaze ujumbe huu wa malaika watatu. Husika ndugu, husika, husika na familia yako, ili tutangaze ujumbe huu wa malaika watatu. Pambano limekuwa kubwa, watu wa Mungu wamechoka, lazima tujihusishe, tupeleke ujumbe huu wa kweli. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru. Pambano limekuwa kubwa, watu wa Mungu wamechoka, lazima tujihusishe, tupeleke ujumbe huu wa kweli. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru. Roho zilizofungwa na shetani zipate kuwa huru.
Haya, wabatizwe jamani, njoni, njoni sasa, njoni sasa. Semeni amina. Jamani wanadunda, jamani wanadunda. Haya, piteni huku jamani, huku. Jamani, Bwana asifiwe. Naam, naam, jamani. Jamani, tunabarikiwa sana. Jamani, tuwape maua yao, tuwape maua yao. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wamefurahi? Aisee, aisee. Inatia moyo sana na inapendeza sana.
Kwenye matope na umechafuka, simama ili usafishwe kwa damu ya Yesu Mwokozi.
Kwa damu ya Yesu Mwokozi, safari inaendelea, muda si mrefu tutafika. Shujaa wa msalaba anatungoja, shujaa wa msalaba anatungoja. Yesu kimbilio letu, amesimama mlangoni ili atukaribishe ndani ya mji wa washindi. Yesu kimbilio letu, amesimama mlangoni ili atukaribishe ndani ya mji wa washindi.
Ile beki ya mwisho kabisa, chorus ya mwisho tutamati.
Ndani ya mji ule tutakaa salama, hakuna kifo tena wala kuomboleza. Shida za dunia hii zote tutasahau. Ndani ya mji ule tutakaa salama, hakuna kifo tena wala kuomboleza. Shida za dunia hii zote
Ndio.
Popote mlipo, Bwana wabariki sana.
Kwa kazi kubwa ambao wanaendelea kuifanya.
Mbinguni sasa hivi kuna shangwe na vigelegele.
Naam.
Watu wa Bwana wanapopokelewa sasa kwa ajili ya ushirika wa kanisa.
Naam. Naam. Hawa ndio viongozi wa mazingira ambayo ni hapa kanisa B. Ukiona wakiwapokea au wageni wetu au wabatizo wetu wapya mbashara kabisa, nadhani mtakuwa mnayaona haya namna gani yakiendeshwa hapa.
Naona viongozi wa kanisa wanawapa mkono, lakini pia kuwapatia maneno ya matumaini kwamba wameingia katika zizi la Bwana na wasiogope. Na wanasoma vitabu. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu mwema, na Bwana ametenda katika mikutano hii. Lakini pia wanatujifunze zaidi, tumeendelea kutambua uwepo wenu kwa kutusapoti, lakini pia washiriki wote ambao walifanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba mahubiri haya yamefanyika. Tunasema asanteni sana na Bwana awabariki sana. Watu wa Mungu wanaendelea kupokelewa sasa na kupewa maneno ya kuwatia moyo wanapoingia zizini kwa Bwana.
Haya. Naam. Nadhani ndugu mtazamaji wa TV Tujifunze Zaidi mbashara kabisa, nadhani utakuwa unaona kile ambacho kinaendeshwa hapa. Punde tu nataka niwaalike wazee wa kanisa kwa ajili ya kuwapa zawadi. Naomba tusogee hivi. Tusogee kabisa.
Mnaweza mkasogea kwa ajili ya zawadi. Ninyi mtakuwa watu mtakaohusika kwenye zawadi. Karibuni sana.
Wahubiri waje, nyinyi ndio mtazitoa hizo zawadi kwa wageni wetu. Sogeni kabisa. Sogeni kabisa wahudumu wetu. Nadhani kama mnaniona mbashara kabisa, na hawa ndio wahudumu wetu, na pia ni wanamemba wa Tujifunze Zaidi. Nadhani baadhi mtawaona kwenye TV, mnawafahamu. Kwa hiyo zawadi hizo zitatolewa, tutawapa wahudumu wetu pamoja na wazee wetu wa kanisa, na wao ndio watakaopatia zawadi hiyo. Niombe Bwana Damiano. Naomba ni wewe nani? Nenda kwenye lile begi lile ukalete mzigo. Ukalete mzigo.
Unasemaje kwa Tujifunze Zaidi?
Lakini nilikuwa nataka waje nao ili waje na mati hao wazee, wawapatie watu wao, waje na mati. Tafuta mati kijana. Naomba tafuta mati wazee wetu. Waje na mzigo wa wapi hawa? Tafuta mati yenyewe. Na moja moja anachukua, moja anachukua.
Hivi haujui biti ambayo
Sasa kwa utaratibu mzuri.
Acha wahudumu wote waona ambayo.
Aha, safi sana. Safi sana. Na zimekuwa ngapi?
Ni ngapi hizo? Mnane zimeenea? Sita.
Jamani, Bwana asifiwe. Tujifunze Zaidi, umefanya vitu vikubwa kwa zawadi za Biblia.
Na wewe shika.
Aisee, sio hatari ndogo, tuwape amina.
Naomba mwanzie sasa kule mzee. Mumachi mje zawadi. Mwanzie pale mumachi. Nini tena? Biti gani hiyo? Mzee Zuber. Naam. Mbashara kabisa mzee. Tupe habari. Ya, ndo zawadi zinatolewa na wazee wetu wa kanisa.
Zawadi zinapotolewa.
Ya, wazee wetu hao wanatoa zawadi kabisa. Wanatoa zawadi kwa wabatizwa wetu. Shukrani sana wana. Shukrani sana. Safi sana. Naam. Ya.
Haleluya.
Mbashara kabisa. Mbashara kabisa. Wanatoa zawadi za Biblia kwa wabatizwa wetu.
Zawadi za maandiko matakatifu.
Naam. Wakajisomee. Wakaendelee kumuona Bwana. Naam.
Jamani, Bwana asifiwe. Hizo Biblia ziende juu kidogo, ziweke
Haleluya. Asante sana.
Asanteni sana wana Tujifunze Zaidi kwa zawadi madhubuti. Bwana
Asante sana. Asante sana. Naam.
Naam.
Na tunapoendelea kuhitimisha vipindi hivi, karibu sana.
Naam. Naam. Ni kwamba mbashara kabisa wanatujifunza zaidi, mtaona matunda ya kile ambacho mmefanya, na zawadi zimepewa wale ambao wamebatizwa, ambao hawa mnawaona ni wabatizwa wapya kabisa kutokea kwenye effort ambayo ilikuwa inafanywa hapa kwenye kanisa la Waadventista Sabato Nyarugusu B. Kwa hiyo mtaona mbashara kabisa kwamba na kile ambacho mmefanya mmekiona hadharani kwamba zawadi zenyewe za Biblia ndo hizi. Na niombe mzee wa kanisa, njoo tufikishe mikononi mwa Mungu, tumalize kwa ombi, kwa kushukuru na kuwashukuru wanatujifunza zaidi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa ajili ya maombi zaidi. Asante, karibu mzee. Tumia hii.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umekuwa nasi kwa wiki mbili zote, umetulinda, umetuongoza, umetulisha, umetunywesha, umetuponya kimwili na kiroho. Jina lako litukuzwe. Tujifunze Zaidi wameweza kutoa zawadi, wabariki sana. Wahudumu wetu wameweza kufanya kazi kulingana na ulivyowaongoza, wabariki sana. Lakini pia mashemasi wamefanya kazi kubwa sana, na wao wabariki sana. Washiriki wote kwa kiujumla tumeweza kushirikiana kwa kutenda kazi mahali hapa, utubariki kanisa lote. Kanisa lote kwa kiujumla tunajikabidhi mikononi mwako. Tunachokiomba Mungu wetu, tunaomba afya, utulinde magonjwa ili tuendelee kukutumikia tukiwa wazima. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Asante, tunawatakia amani ya Yesu endelee kuwa pamoja na mkutano mzima. Amina.